Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yapo mengi ambayo kila mara huwa yanaendelea kushika kasi na tunachokifanya ni kukusogezea hatua kwa hatua ili uweze kuyafahamu na uweze kuyajua kwa kina zaidi. Hivyo basi, zipo taarifa mbalimbali tunazozitazama kwa kina na ukweli halisi ili uweze kufahamu na kuzijua vizuri kabisa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amependekeza kuunda kituo cha ulinzi cha Ulaya nchini humo katika mkutano na wakuu wa makampuni ya ulinzi ya Marekani nchini Marekani. Anasema, pia nilipendekeza kuanzisha kituo cha ulinzi cha Uropa nchini Ukraine. Tumejiandaa kufanya maamuzi yoyote muhimu kupunguza utepe na kutoa maagizo, ameandika kwenye mtandao wake wa X. Rais anaamini ni muhimu kuendeleza uzalishaji wa pamoja wa risasi za mizinga, mifumo ya ulinzi wa anga, mifumo ya mizinga na makombora. Mikhail Podolyak, mshauri wa mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine, alisema kuwa taifa hilo halina uwezo wa kujitegemea kuongeza uzalishaji wa silaha ili kuendana na Urusi. Wakati huo huo, waziri wa viwanda vya kimkakati wa Ukraine Alexandra Kamshin alitoa maoni kwamba itachukua angalau miaka 2 kuzindua uzalishaji wa pamoja wa makombora ya kaliba 155 mm na Ukraine na Amerika na kwamba haitawezekana kufanikisha hii mnamo 2024. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko inaelezwa kwamba Ukraine haitaweza kuishinda Urusi kwenye uwanja wa vita, wala nchi za magharibi hazitaweza kusogeza sindano, na yeyote anayefikiria vinginevyo anajidanganya. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema katika mahojiano na jarida la Mandlina. Alipoulizwa ni lini mzozo wa Ukraine unaelekea kumalizika, Orban alisema kuwa more and more people are saying that Ukraine will not win on the battlefield. Watu zaidi na zaidi wanasema kwamba Ukraine haitashinda kwenye uwanja wa vita. Waziri mkuu alisisitiza kwamba alikubaliana na maoni haya na yeye mwenyewe amesema haya tangu mwanzo. Anasema tusijidanganye kwamba wa Ukraine wanaweza kushinda vita hivi kwa msaada wetu. Waziri mkuu Hungary anaamini kwamba Umoja wa Ulaya ulijikuta umenaswa na ulipoanza kutuma msaada wa kijeshi kwa Ukraine ukizingatia mafanikio yake kwenye mstari wa mbele, lakini haukuwa na mpango wowote wa dharura ikiwa hii itashindwa. Anasema there was no plan B since there was just this plan of victory which failed. Hakukuwa na mpango B kwani kulikuwa na mpango huu wa ushindi ambao haukufaulu. Orban alisema kuwa viongozi wa Umoja wa Ulaya bado hawako tayari kukiri kosa hili kuendelea kuipatia Ukraine silaha, huku mzozo huo ukionekana kutokuwa na mwisho. Kwingineko, waziri mkuu wa baadaye wa Poland Donald Tusk tayari ameweka wazi kwamba Moscow haipaswi kutarajia mtazamo laini wa Kipolish katika suala la Ukraine. Balozi wa Urusi nchini Poland Sergei Andreev anasema kwenye televisheni ya Russia 24. Andreev anasema Donald Tusk aliliambia baraza la chini la bunge la nchi hiyo kwamba Poland itafanya kila juhudi kukusanyika pamoja magharibi na kuunga mkono Ukraine bila masharti katika mapambano yake dhidi ya kile alichokitaja kama ni Russian aggression, kwamba ni uchokozi wa Urusi. Tusk alionyesha kukerwa na wanasiasa hao wa magharibi ambao wanaonyesha uchovu katika kuunga mkono Ukraine. Hiyo ina maana aliweka wazi kwamba hakutakuwa na ulaini katika mtazamo wa Poland kwa masuala ya Ukraine katika kuunga mkono makabiliano ya Ukraine na Urusi katika siku zijazo. Mwanadiplomasia huyo alibainisha kuwa uhusiano kati ya Moscow na Warsaw ulizorota mwaka 2014 kufuatia mapinduzi ya Ukraine na kuungana tena kwa Crimea na Urusi. Anasema msimamo wa chama cha Tusk uliwekwa wakati huo na kwa kuzingatia kile alichosema katika hotuba yake leo, hakuna chochote katika mahusiano yetu kinachobadilika kwa wakati huu. Bunge la Poland lilimchagua Tusk kama waziri mkuu mnamo Disemba 11. Wakati wa hotuba yake kuu alisema kuwa baraza jipya la mawaziri lilitaka washirika wa magharibi kutoa uungaji mkono wa nguvu kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka haya tunayokusogezea ni ya ukweli halisi ambao vyombo vya magharibi vinauficha usipate nafasi ya kufahamu, kwa sababu vyombo vya habari ni moja ya sehemu ambayo propaganda mbalimbali huwa zinaenezwa na wa magharibi na hata wa mashariki. Kwingineko ni kwamba silaha zinazotengenezwa na Marekani kwa ajili ya Kiev zinaingia katika mipaka ya kimataifa huku kukiwa na ufisadi wa Ukraine. Balozi wa Urusi nchini Marekani umemnukuu balozi wa Urusi Anatol Antonov akisema kwenye chaneli yake Telegram. Anasema silaha hatari zinazobeba lebo ya Made in USA zenye thamani ya dola milioni 200 Zitaongeza tu mzozo huo na kusababisha mateso kwa maelfu ya watu, mwanadiplomasia huyo alisema, na sio tu katika Ulaya ya Mashariki, lakini pia katika maeneo mengine ya dunia ambapo silaha hizi huingia. Shukrani kwa maafisa wafisadi wa Ukraine. Kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi wa thamani ya dola milioni 200 kwa Ukraine kilitangazwa na Rais wa Marekani Joe Biden katika mkutano na mwenzake wa Ukraine anayezuru Vladimir Zelensky hapo awali. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alibainisha baadaye kuwa itajumuisha risasi na vijenzi vya mifumo ya ulinzi wa anga, risasi zaidi kwa ajili ya kurusha roketi nyingi za HIMARS, makombora milimita 155 na 105 mm, mizunguko ya anti-tank na risasi za silaha ndogo ndogo pamoja na vifaa saidizi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwingineko ni kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wakati wa mkutano na spika wa baraza la wawakilishi la Marekani Mike Johnson mjini Washington alizungumzia suala la kuipatia Kiev makombora ya masafa marefu ya ATACMS. Politico imeripoti kinukuu chanzo. Chombo cha habari akikutaja marekebisho maalum ya makombora yaliyoombwa na serikali ya Kiev. Kulingana na Richards, mnamo Novemba kundi la wabunge wa chama cha Republican walidai kwamba Ukraine ipewe makombora ya masafa marefu zaidi ya ATACMS ili Kiev iweze kushambulia maeneo ya eneo la Crimea nchini Urusi. Hapo awali wanajeshi wa Ukraine walitumia makombora ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani yenye vichwa vya vita dhidi ya Urusi kwa mara ya kwanza. Zelensky alithibitisha kutumwa kwao huku ikulu ya White House ikisema kwamba Washington ilikuwa imepatia Kiev makombora hayo yenye masafa ya kilomita 165. Rais wa Urusi Vladimir Putin alibainisha kuwa Marekani kusambaza makombora ya ATACMS kwa Ukraine ni hatari na imejaa vitisho vya ziada, lakini kwamba Urusi ina uwezo wa kuzima mashambulizi hayo. Kwa ujumla, alitaja utoaji wa ATACMS kwa Kiev kama kosa lingine la Washington. Mfumo wa mbinu wa kombora wa jeshi kutoka ardhini hadi uso ATACMS hutengenezwa na Lockheed Martin na una upeo wa juu wa kilomita 300. Inaweza kufukuzwa, inaweza kurushwa kutoka M770 MLRS iliyo upeo wa juu wa kilomita 300. Kwingineko, kumbuka hichi ni kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwenye uwanja wa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Mamlaka ya Marekani haijawahi kuwauliza raia wao kama walitaka kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anaiambia redio ya Sputnik. Anasema sehemu kubwa ya jamii ya Marekani haikutaka kuunga mkono sera ya kusukuma misaada kwa Ukraine au kwa namna fulani kujihusisha nayo au kushiriki katika hilo. Walilazimishwa kuingia katika yote hayo, ingawa baadhi yao walipinga hadi mwisho. Mwanadiplomasia huyo alisema akitoa maoni yake kuhusu ziara ya hivi punde zaidi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky nchini Marekani. Anasema no one asked them about it. Hakuna aliyewauliza kuhusu hilo, si lini yote yalianza au katika mwendo wa mambo yanayoendelea nchini Ukraine. Hakuna aliyejishughulisha kuwauliza maswali yoyote au kupiga kura yoyote kuhusu swala hilo. Kulingana na Zakharova, rais wa Marekani Joe Biden aliwafahamisha tu watu wa Amerika juu ya kile ambacho utawala wake ulipanga kufanya. Hii ni timu ile ile ya chama ya kidemokrasia iliyoanzisha hadithi hii yote iliyoanza na Maidan, maandamano na vurugu za mitaani huko Kiev nyuma mnamo 2013-14. Wanachama wake ni wale wale, ni Biden na chini ya katibu wa jimbo Victoria Nuland tena, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi alibainisha. Zakharova pia alitoa maoni yake kuhusu taarifa ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kwamba takriban asilimia 90 ya fedha za Marekani zilizotengwa kwa ajili ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine zilikuwa zimewekezwa katika sekta ya ulinzi ya Marekani. Anasema kwa hiyo huu ulikuwa mpango wao wa kufufua uchumi wa Marekani. Basi kwa nini hukusema mara moja? Ulihitaji nini utawala wa Kiev ikiwa mpango wa awali ulikuwa kuhakikisha uwekezaji katika uchumi wa Marekani? Mwanadiplomasia aliuliza kwa kejeli. Zelensky kwa sasa yuko safarini kwenda Washington. Alitembelea bunge la Marekani siku ya Jumanne kukutana na kundi la maseneta wa pande mbili na spika wa bunge Mike Johnson wa Republican. Pia alifanya mazungumzo na Biden. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameimarisha azimio kati ya maseneta wa Marekani kukomesha mtiririko wa misaada ya kifedha kwa serikali ya Kiev kwa kutoweza kukaa kimya kwa wakati unaofaa. Florian Philippot, kiongozi wa chama cha kisiasa cha Ufaransa Les Patriots na mbunge wa zamani wa bunge la Ulaya, anasema. Kulingana na yeye, wakati wa ziara ya bunge la Marekani, Zelensky alifanya kosa kubwa.
Wakati wa hotuba yake alisema kuwa mbunge yeyote wa Marekani ambaye anakataa kupiga kura mpango wa usaidizi wa dola bilioni 61 kwa Ukraine ni kibaraka wa Putin. Philpott aliandika kwenye jukwaa la mtandao wa kijamii la X, zamani ikiitwa Twitter. Kulingana na mwanasiasa huyo, kwa matamshi haya kiongozi huyo wa Ukraine aliimarisha azimio la wale maseneta wa Marekani ambao wanataka kusimamisha msaada wowote kwa Ukraine. Zelensky alikosa fursa nyingine nzuri ya kuuma ulimi wake. Mnamo Disemba 13, balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov alisema kuwa ziara ya Zelensky mjini Washington ilikosa umuhimu kabisa na alishindwa kuwashawishi wabunge wa Marekani wenye mashaka kwamba Ukraine ni muhimu zaidi kuliko usalama wa mpaka wa Marekani. Kama ilivyoripotiwa hapo awali, siku ya Jumanne, rais wa Ukraine alitembelea bunge la Marekani kwa mikutano na kundi la maseneta. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.